Hi guys, belated happy Valentine's. Happy Valentine's. Was your Valentine happy?
Happy Valentine's. Let's focus. Happy Valentine's, my guys. Happy.
Ulifanyia nini manzi yako?
Hey, jamani. Unajuanga ile ngoma, acha niwafundishe ngoma ya BN. Eh? Unajuanga ile ngoma ya tulipatana Bongo Mikocheni. Unajuanga hiyo ngoma? Hiyo ili trend Januari. Sijui nini nini nini, nikamfuata kama zombie. Unajua doba?
So ni nani wewe ulifuata?
So point ni huku treat dem yako. So unfortunate.
Happy Valentine's. Happy Valentine's. Happy Valentine's, my guys. Happy. But then niulize, wewe uliletewa maua?
Iko kwa njia inakuja.
You see?
Inakuja.
I'm not the only one with the problem.
Kombali.
I'm not the one.
Unajua wacha nikwambie.
Economy ni mbaya bwana.
Wana import.
Oh, zako zinaimportiwa ndo imechelewa.
Eh.
Happy Valentine's, my guys.
Excise duty.
We, juu umetuliza hiyo swali.
Mimi yangu ilikuwa happy.
It was uliletewa maua.
Yeah.
Speaking of that guys, nimewaletea maua. Najua napenda
Wanadada wako.
Umeleta.
wanadada wangu jamani.
Na hata huku oh, wacha tuone hiyo maua.
Oh.
Siniwaletea maua jamani.
Sawa, sawa, wacha tuone.
Happy Valentino. Najua mimi sasa nimesema ni express hapa. Najua wataanza kusema you are a gentleman, you are not a gentleman. Sasa kuna maua.
Nipe angalau ningoje yangu nione kama itafika.
Kupe hope za kupata zako.
Eh.
Niwape hopes. Relax tu niwatolee maua jamani. Kuna maua nimewaletea hapa.
Can't wait.
Hizi nimeziorder.
I hope ni nini? Ni mini bouquet.
Oh God.
Ah.
Happy Valentine's, my guys.
Hii ni mockery. Mi si accept hiyo.
Like seriously.
Director unaweza zoom. Hii nimeorder.
This is mockery.
Unajua hamjapata maua. Appreciate. You see?
Sasa
Guys, my efforts. Happy Valentine's. Sasa unajua unafaa unachukua alafu na
hebu kuanga serious sometimes. Sasa hizo ni nini?
cheki, unachukua unafanya. Oh, unanipata? Happy Valentine's. Yaani najitolea.
Na vile zimekauka hivyo.
Hizi nimeorder, hizi zinaitwa artificial. Lakini sasa juu umekataa, ndapeleka nyumbani.
Yeah, peleka tu nyumbani.
Hizo ndapeleka niweke pale hivi kando ya screen. Niambie ni sasa.
Yeah, kuna wenye alipostiwa na watu kadhaa. Kaleta issues.
Sasa jana ndo unajuanga kuna mute inafanyanga kazi.
Kama mtu ni wako.
Nitakupost lakini nacheza na settings za WhatsApp manzi.
Oh.
Eh.
Sasa ukinipost na kwambia unionyeshe hadi views.
Screenshot ya views.
Yeah, screenshot your views nione.
Eh.
Si ndo nakwambiaje, views haina shida. Mimi nitakupost ndio, lakini nda hide watu watatu wawili.
Yeah.
Then ni post hao watatu wawili tena ni kuhide wewe peke yako.
Oh.
Na nitakutumia tu views.
Mimi unanitumia views.
Okay.
Mchezo ya town.
Ukishanitumia views, unanitumia pia hapo settings hapo ya kuhide nione hidden contacts. Yeah. Uh-uh.
Umesema lazima ulinde hii mali.
Lazima nilinde mali yangu.
Jameni.
What's mine is mine.
Ay bana, lakini watu wanapendana huku nje manze. Mapenzi.
Mzee. Mapenzi imenoga.
Mapenzi ipo. Jameni.
Hivyo. Time yenu inafika.
Tafika tu.
Tutapata watu.
Tunangoja tu.
Mos,
Tutapata.
Tutapata.
mos, mos, mos.
Pole pole.
Mama Milka.
Oh.
Oh my God. Milka bonyo.
Bonyo.
Bonyo, chips, chips.
Waru.
Waru. Jameni.
So on that note, in our last episode tulikuwa tunaongelelea guys' problem that ladies don't go through.
For sure.
So leo ni vice versa. The ladies' problem that guys don't go through.
Yeah.
Yeah.
So shida nyinyi mnakuanga nayo, lakini sisi we don't experience.
Amna.
Hatuna yani jamani.
Yeah, amna.
Last weekend manze, ilikuwa crazy. Ya men manze. Acha tusikie zenu leo.
Yeah. Acha tusikie ya ladies. Sasa tuna the obvious one, menstrual flow.
Eh.
The pain, the cramps, period.
Eh.
It's a lot.
Hiyo ndo time tu, hiyo tu ndo time unafikirianga.
Nyinyi ya mwezi mjua.
Eh.
Ndio maana worst dem yako akikupigia simu akwambie, "Boy, babe, niko na cramp." Usimwambie lala ama sijui kunywa maji ama sijui what what.
Lakini I'm not trying to despise anything, but kuna wengine wanatumianga hiyo opportunity vizuri manzi.
Mm.
Ati babe sijui nini sasa unajua anataka chocolate, Dairy Milk, anataka Dairy
Mm.
Chocolate saidia, si ndio nataka chocolate.
Milk tatu,
Niko na cramps, nataka chocolate.
chocolate tatu, sijui unataka sijui nini utu tu snacks whatever.
Eh.
Zishafika 5K already.
Yeah, si juu labda ukisikia tu cramps ndio utaweza kutoa hizo vitu easily.
Na cramps zinakuanga monthly.
Na si ndio?
Si ndio? Si periods kwa monthly inakuja na cramps.
I know the periods are monthly, but is it necessary you have to have that cramps?
Yeah, every time uko na yeah, every time uko na period unakuwa tunayo cramp.
Oh, okay.
Mm.
Na ni painful.
Na inakuanga painful.
It's very very painful.
So you're experiencing that for good 45 years.
Mm. Eh.
Au 45 minus 12, mlianza 12, si ndio?
Imagine.
Mnaanzanga?
Kuna wenye wameanza lower than that.
Watu wako tofauti.
But majority tutumie tu ile major.
Eh.
14, majority ni 14.
14. So 14 to 45, 45 ndo menopause.
Mm.
Yeah.
Ama iliongezeka deadline?
14.
Sio iliongezeka. Pia menopause depend.
Unajua siku hizi yeah.
Kuna wenye wanapata menopause hata before 45, kuna wenye
Kuna ingine
Wengine hata
wanapanda
chuani.
above 50.
later than 45. Yeah.
Yeah, for sure.
Mm.
So
Hata Sara yake ilikuja after 70.
40, achana ya Sara. Achana ya Sara manzi, wale watu walikuwa nakaa 980 years.
Sarai.
So si menopause maybe hata ni 71.
Mm.
So yenu ni 45 minus 14.
Mm.
That's a good 31 good years.
Of pain.
Imagine. Oh, hey.
Not only 31 good years, 12 months times 31.
Oh.
Manze.
Manze.
Na si ati
Nafu nakwambia niko na cramps, unaniambia ati lala. Fuck you, nigga.
370 something months.
Ati lala.
umejaribu kulala.
Unajua me I can naweza watetea in this way.
Babe, babe lala tu, babe lala.
Mm.
Actually ni vile hatujui, yes tunajuanga ni pain, but we don't actually know the pain.
Mm.
Tunajuanga mnatuambiaga tu ni uchungu.
Mm.
So sasa tutajua dawa ni nini tafadhali?
Kuna cramp stimulator. Hiyo yenye wanaekea wanaume hapa. Ndio mfeel hiyo kitu. Nafaa muende, ndio muone hiyo pain inakuanga aje.
We ja, we acha unanigeuza.
Eh, alafu wao wanatuambia ati pia erection inakuanga uchungu.
Erection inakuanga uchungu?
Ni more than ati nini?
Cramps.
Eh,
Ngoja, ngoja.
Jaba.
Your guy tells you, wait.
not my guy.
Because actually where does this information come from?
No, I have male friends.
Erection uko uchungu. Aki, that's new to me.
Imagine no.
Wanasema ati unajua vile kumbao ni uchungu.
Kwani huyo rada? It is not.
Ashawachomea CV.
Si uchungu.
Si uchungu.
Z.
Ulidanganywa.
Aki ulidanganya. Kwani ya. Hiyo ni awkward. Basi umedanganywa vitu mingi.
I know, right?
Ni awkward.
Eh, msikwange hivyo.
Hey, umedanganywa vitu mingi manzi.
Ndo ati sasa tuache kusikia uchungu juu pia nyinyi mnasikia uchungu. Hapana, that thing is so serious. Sometimes hadi kuna wenye wao ni mgongo.
Yeah. Yeah, but then nasikianga mwingine
Unashindwa hadi kukaa.
Eh.
kichwa, mwingine sijui nini.
Mm.
Alafu hata ulale in whichever position, the pain is still constant.
Na does hot water help?
Eh.
Ile ati mnachukua maji moto, unaweka kwa tumbo then unalala nayo na pillow hivi.
No. Ina
Husaidia.
Ina reduce the pain.
help, ndo yeah, ina reduce the pain.
Exactly. Kwa hivyo niko na tips.
Eh.
Jamani.
But chocolates do work best.
But chocolate, kwa point ya chocolate, relax.
Chocolates ina work best.
Kwa point ya chocolate inafaa kuwa you receive a chocolate from the guy you love, ndo ita reduce pain.
Mm. Yeah.
Kwenda. Kwani chocolate inajuaje?
For real.
Inajuaje nimetoka kwa the guy she loves?
Si ni mentality, acha nikwambie. Naona hadi uchungu inakuanga mentality, acha nikushow.
Mm.
Hadi venye kufeel uchungu ni mentality.
Mm.
Kwa sababu nitakuletea Dairy Milk, ita ease the pain, but ni juu umefeel poa boy wako amekuletea chocolate.
Yeah.
Not just any other random guy.
Mm.
Si umesema from the one you love.
From the guy you love. Ndo actually akikuletea chocolate.
Like from your boyfriend too.
Si ndio? Kwani oh, but from the guy you love hadi budako inaweza kuwa the guy you love.
Eh.
Yeah, actually your boyfriend. Ndio ita ease the pain. So tumesema number 1 ni menstrual.
Mm. Eh, na imagine hata hapo kwa
Hiyo inakubalika.
Na bado
menstrual kuna wase wenye huwa wana menstruate for almost 27 days. Mi najua wallahi kuna mse mwenye ana yani hadi akienda tu shopping, unaona tu shopping yake ni nini, pads tu.
Wow, crazy.
You can imagine the pain that those guys go through.
Hiyo ni condition.
Eh, I think it's a condition.
Alafu kukuwa na periods kuwa very very uncomfortable.
Yeah.
But okay, let me say
Very uncomfortable.
Eh. Mm.
this, but I'm not inaitangwaje wale wase wenye wanakuanga against sijui feminist hiyo. I'm not that, but acha tu niwa recommend.
Misogynist.
Mm.
The reason why tunasemanga tunatakanga Mademu wasafi mostly inakuanga hiyo part.
Mm. Mm.
Unapata dem ana undergo that period and she's not neat. In fact, kama una undergo that, oga twice a day, hata
Mm.
Yeah.
ikiwezekana thrice.
Yeah.
But probably exactly just take a shower.
Kwanza every time you change your pad.
Unapatanga dem actually yani nakumbuka tu hadi Raima tu yani. Kuna watu walikuwa nini, but unapata dem tu anajiachilia carelessly ama
Mm.
Unasikia tu harufu.
anatupa the used ones, anatupa tu kwa barabara, unaona?
Mm. Yeah.
Like just take good care of yourself when you're undergoing that thing.
Hygiene. Mm.
Have good hygiene actually, si ndio?
Yeah.
Si ati juu ati uko hivyo ni hivi tena ujiachilie tu ukae tu nde.
Eh.
Just be neat, tupa pale inafaa.
Mm.
Usitupanie kwa ulikuwa unaenda hivi kwa barabara unazipata tu, unashangaa really who does that, yeah?
Unazipata, yeah.
Eh.
Yeah. So tu
Alafu yeah.
Na imagine hatujaguza childbirth, the labor pains.
pia kuna labor pains by the way.
Hapo ni hatuna nini.
Kidogo tu. Unaona hapo kwa menstrual pia, like kuna problems zingine zenye zimejificha. Unajua kuna time yenye una feel like unanyesha, yes, but unafaa kutravel. Like hiyo time yenye una travel ndo unanyesha. Unafikiria sasa nikianza kutravel na useme tu una travel for a very long distance.
Tusitaongelelea.
Like hakunanga kitu mbaya kama
12 hours
See, you
kunyesha time.
journey.
postpone your nini, your
You postpone your?
the nini, the journey.
Unaweza postpone.
Oh yeah.
Si una
Sasa hiyo ndo kitu
Nadhani
postpone tu.
inafanya hadi una postpone.
unataka kusema you postpone your period.
Azi una post how can you
Eh.
But hakuna kitu mbaya kama hiyo. Ama pia kunini kuharibu sheets.
we tusiongelele sana ish. Wewe bwana. Nasikia vivi, twende kitu next.
Eh, sawa basi childbirth.
Mtu ambie hata next point.
Yeah, kuna childbirth.
Nasikia vipi?
Hatuna experience but labor pains pia inakaa tu uchungu.
But
Eh.
Inakaa tu uchungu.
labor pains.
Yeah.
Yeah, si hadi nini, there's this famous celebrity nasikia akisemanga hata ipata mtoto mwingine juu ya nini.
Juu ya labor pain.
Yeah.
Eh, inakaa uchungu.
Yeah.
Kwanza ninakaa story mwingine akiwa
Imagine say ni dilation.
Alafu nasikianga adungagwi sindano.
Mm.
The crazy part ati unaona
Mm.
yeah, si ndio lazima ufeel your pain.
sindano ya nini inaitwaje?
Mm.
Kuganda.
Mm.
Ndo sasa ati hakunaga hiyo sindano ati wakati mama anajifungua
Ndio usisikie uchungu.
Mm.
hakunaga hiyo dawa, like hakunaga kudunga hiyo dawa unaweza affect mtoi.
Mm.
So ni like unaona hii uchungu kenye nikikukata hapa hiyo uchungu, sio ndio uchungu utasikia like
Mm.
Unasikia.
yeah, exactly.
So labor pain ni hiyo nini contractions na pia uko chini na dilate. You can imagine. You can imagine hakuna kitu ya more than with ya 8 centimeters imeipita hapo. So it's dilating to that extent. Na sometimes sasa ukizaa, like you're pushing a whole head. A whole head, halafu vichwa zingine ziko na ukipata ya 30 centimeters.
Sika umezaa na mbaba utatii.
Mbona wewe uko so against wa baba na history ya kuzaa? Sijui ukizaa na mbaba, ukizaa na mbaba.
Wanatumaliza bana, unajua acha nikwambie, wababas wametuharibia.
Mm.
Wametuharibia vijana. Sasa hadi siku hizi kijana tu mdogo ako 19 ndo adate dem, dem anaangalia kama chali ako na do.
Mm. Mm. Mm.
Juu mbabas already ashaleta hiyo notion lazima ukuwe na do.
Yeah, lazima kuwe na dough.
Yeah.
Lazima kuwe na mula.
Ai manzi, wababas lakini ni sawa, ni
Kuwe na money.
Yeah.
sawa tu. Yaani mko na bibi na watoto mnakuja mnatuchukulia wasichana wa university, ni sawa.
Si poa.
Sipo hamfanyi fit.
Chop rice.
I feel you guys.
Chop rice na mko na wangapi hivi?
Zero.
You feel us?
I feel you.
But ni sawa tu, ni sawa.
Mm.
Nakubali.
Na pia kitu ingine mi na feelingi yenye, okay, it's a minor problem for girls.
Ehe.
Like it's okay kukuwa na nini na boobs, si ndio?
That's not a minor problem.
Ngoja, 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 ngoja. Kwanza hiyo part. That part, my guys.
It isn't, body shaming isn't a minor problem.
It was not body shaming actually.
Wait.
Maybe tutakuja kwa hiyo. But kuna time fulani umevaa tu vizuri nini yako, bra yako, and then out of nowhere unapata imeonekana huku juu.
Yeah.
Oh.
Oh, unaongelea vitu tofauti jamani.
Then si hiyo ni problem yenye tunapitia.
Yeah, that's minor. That's too minor, yeah.
Oh, mimi nadhani hadi unaongelea, kumbe mnaongelea vitu tofauti jamani.
Beauty standards, body shaming.
Eh.
That is a very, very big problem. Like so society imeweka to like you must have boobs, you must have hips, you must have nyash for you to be considered beautiful.
Kwa dem.
You must be light skin, you must be this and this for you to be considered beautiful.
Yeah.
Hiyo ndio tena push wasichana wanaenda kubleach, ina push in push.
Mm.
Ina push wasichana waende kubleach.
Yeah, ina push wasichana waende wafanye hizi synthetic surgery.
Tumekupata point, tumeipata.
Sinaitwa synthetic? Hizo za kujiongeza ongeza whatever. Hiyo ni a very very serious. Na ni from the society. Men, you just have to accept girls. Inaanzanga tu na nyinyi. Mtu accept venye tuko manze. Tu accept na hizi vitu zetu ndogo ndogo.
Tumapera. Na si ati mnatubody shame tu na nyinyi ndo huwa mna benefit. Na zinyonya zinasaga alafu
Azi, si azi. Zi. Azi, zi, zi. Unaona hiyo point ya boobs ni madem tu nyinyi kwa wenyewe mna compare boobs za dem mwingine na dem mwingine.
Hapo na agree.
Sasa hata unataka kuboost zako.
Unaona yule, she's more beautiful than me.
Na the more una boost, the more una boost, the more zinalala.
So unajaribu kukua ka yeye. Hapana. The
But mwisho
For real.
more una boost, the more zinalala.
Like unaona ukiboost, sijakata uta boost, but you'll boost them for some time, but ile siku utakosa kuvaa hiyo bra ya kuboost, zitakuwa zimelala.
Like boost booster ama Oh, unaongelelea boosters bra.
Oh, oh, tulikuwa tunadhani ni injection.
Mbona
Surgery.
mimi nasema kuboost boost kwanza tu ati ndio uonekane fiti, sijui nini.
Oh, ndio zipande.
Oh.
A guy will love you just the
Lakini eventually zitanini tu. Zitakuwa flat mwishowe.
But finding a guy who loves you the way you are, it's a flex.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Wako.
Ya wako.
Wako kama sisi jamii.
Natupenda venye tuko.
Nawapenda tu venye mko manze. Hata venye uko tu venye God amekucreate manze.
Yeah.
Si ati unapeana pressure ati sijui lazima you have to be like this, you have to. Kama nataka huyo mtu, si basi nikuache tu niende huyo mtu.
Wewe ndio mtu.
Mbona nitake kuumiza tu roho yako bure?
Na hiyo ni kitu mnafaa kujua tu from the word go. Hizo vitu zinakujanga zinakuwa vile tu shosho yako ako. Jua tu hivyo ndo nitakuja kukua mwishowe. So ukikuja kuni approach, kwa tu na hiyo akili, mwishowe nitakuwa hivyo. So
But hiyo pressure ninyi mtu tunakuwa na ati ukidress unavaa vizuri, alafu before utoke lazima uangalie. Lazima uangalie huko nyuma kukoaje manze, yani
Si unaangalia kama
Yeah, mimi na agree.
kazi
Hiyo
ume nini?
imegrow.
pressure ngapi tuna bringing more to ourselves. Tuna bringing it upon ourselves.
Physical appearance mostly, But physical appearance
But pia inaongeza na nyinyi wanaume kutupea pressure, but it's more on us.
actually ndo a guy akucrushie obviously ni physical appearance which attracts us.
Yeah. Yeah.
Like venye tu sura yako tu iko shape yako nini, hiyo tu ndio inatu attract.
Sijui ati walking style.
Ati unataka kuniambia ati mi niko tu hivi nakaa venye nataka personal and everything, but roho yangu ni safi. Una expect aje nione roho yako at first place?
Stero ya.
Unanipata? Ati yes kuna roho nzuri nini nini, but una expect aje nione at first sight?
Basi nyinyi ndio waambia memory wenu hivyo. Usimuone tu hivyo, anakuanga na roho safi.
Ako na roho safi?
Ako very kind. Usimuone tu hivyo.
Unaona ukisikia kwanza umeanza kudescribe dem na roho safi, jua dem ni surambi. Point ya kwanza ikiwa roho safi before urembo. Kwanza tunaanzanga huyu dem anakuanga mali, anakuanga tu ameiva, alafu roho safi. Lakini nikianza huyu dem anakuanga roho safi. Jua
Umechoma nje.
bwana, then it is personal, it's too personal.
Muma nje.
Yeah.
Man, body shaming is a big issue.
Yeah.
But si fiti kubody shame. Si fiti.
Si fiti, yeah.
Hadi sexual harassment manze.
Oh, kuna pia sexual harassment.
Uko tu job mahali mtu anakuja like si poa by the way.
Like ndio nipande cheo, lazima ulale na boss wako.
But mbona wewe? Hata hiyo inakuanga 50-50. Hata nyinyi mnatakanga. Si mnatakanga hiyo cheo.
Yes, tunataka cheo, but I am working hard towards the cheo, but the boss doesn't want to give me the cheo because the boss wants, you know.
Yeah.
But what the boss wants, the boss gets.
The boss gets.
Bosi hadaiwi mwanangu.
So no sexual harassment. Ndio ati ndio tufike a certain level, lazima to use our body.
Unaenda ku apply job ati sasa mtu anaanza kukufinyia macho pale sijui nini nini.
Ati tukutane BNB fulani hapa na hapa.
Alafu tutaongea hii maneno.
Tutaongea hii maneno vizuri.
It's not good.
But do you think it's bad?
It's bad. That's
Very bad. Let's
But why do many girls give in? Actually, last Year I think kuna hiyo nini ilikuwa imetokea list fulani ati
Si wana give in juu hakuna otherwise.
Yeah, there's no other option.
there's other option, stay where you are.
Hawana any other option.
Kama una earn 60, stay that.
Achana hata na hiyo achana hata na hiyo ya cheo ya kwenda kutafuta job.
Mbona 100 or maybe ya kutafuta job.
Yeah.
Ninahitaji job kabisa na nimetembea kampuni different different, wote wanasema tu nilale nao.
Yeah.
You can imagine.
So sisi tukitishwa hongo, nyinyi mnaitishwa mechi.
Mwili.
Eh, manze.
Jameni. Sasa mnasikianga aje?
See.
But see you do enjoy.
Vibaya.
How?
What the fuck are you saying?
How do you enjoy it? Unajua for us girls tunakwanga na ile emotional attachment first before we give you something.
Eh.
Before tukupee package, lazima tukue emotionally attached na wewe.
Yes. Hapo una feel used. Hapo una feel used.
Eh. You eh.
Utajichukia.
Unajua hiyo kitu yenu imenunulia watu magari Kilimani wewe Nairobi. Lakini inategemea the value. The same thing I'll say. Like the water here, hapa pali tuko, ukiamua kununua maji hapa labda ni soma 150. But ukienda nje the same water is 50 bob.
Yeah.
But the same water ukienda airport 300. So ina depend na value na place.
Yeah.
Sasa inaweza pata wewe yako ni kuna mwingine one round Mercedes. Yaani inategemea tu. Unanipata?
Okay, ngoja.
Tunategemea nani amekuomba.
Unasema value.
Value manze.
Value ya nini?
Ya that damn
Ah, hizo vitu fanana.
What do you mean? Yes, zinafanana. What do you mean value?
zinafanana but value.
Si zinafanana.
Nikuulize, sikuna watu peana juu ya so.
Inakuanga the same.
Na the same people kuna mwingine na hata kazi inafanana, kuna mwingine ni 100K.
Yeah. Yes. So ina depend.
Alafu
Unaona wenye napeana juu ya niseme aje?
so
Juu ya so. Unapeana juu ya so. Au ni wenyewe like au ni si value yake, ni mtu mwenye ako so desperate for that so.
value ni value. Hakuna kitu kingine. Na bas kama uko desperate na so inamaanisha you lose value.
Au ni wale wenyewe.
Ule mtu wa 100K, ngoja, ule mtu wa 100K ukimpea so hawezi kubali, ukimpea thao hawezi kubali kwa sababu she is not desperate of 1000 bob.
Mbona unataka kufanya ni agree na wewe? Nime lose my argument. Yeah.
Yeah.
Anajua value
But it's not the value for the thing, it's the value of the person, of the
Yes.
exact.
lady, not the thing.
Not the thing.
Ni huyo msichana ndiye value yake, wadhi, anajua wadhi yake.
Eh, si ati sasa hii itaonja kama nini, lollipop, hii ingine
Anajua
Sawa basi.
itaonja kama nini.
they're the same. They're the
Yeah.
Ni sawa, inakubali lakini shingo upande kidogo.
same. So hapo kwa sexual harassment, people stop.
Itabidi tu umekubali. Yeah.
Men should stop harassing this gender.
Yeah, you guys should stop.
Yeah.
Hadi tu hapa hapa tu campus.
Yeah.
Lecturer ati amekunoki, so anakuambia unataka A, to meet hapa na hapa.
Eh.
Takupatia A all through.
But hiyo hata nyinyi bwana. Huku ndo nashangaa unapata ma first class mingi sana ni ya mademu.
Yeah.
Walai first class. Ukiangalia first class kama tuseme ziko 6 hivi. Madem ni wanne, machali ni wawili. Unashangaa rada na udem hajai kuja daro.
Na kangi hata serious.
Kumbe yeye na lek manze kitu kimoja.
So unataka
So nje pia like amekuthreaten ati kama hujanipatia na kupea F.
eh, manze.
But sasa mbona
But hapo na it's upon you ladies. Kubali tu fail. Mbona ulose worth yako hivyo?
Exactly.
Ama si umreport.
Heri ulipe hiyo soup.
Eh, heri ulipe soup.
Lakini najua madem siku hizi mmeluzisha hiyo value yenu juu mko kila saa mna ati kitu si sabuni, haiwezi isha.
Si pa tunatumia vibaya manze. Si pa tunatumia vibaya.
Haiwezi isha si sabuni.
Haiwezi isha. Sasa tu unataka soft life.
Peana.
Sasa unaenda tu unapeana tu mwili yako hivyo. Naisha.
Yeah.
But kama anakupea kitu mzuri do nini na nini, si uchangamke tu.
Ah, wewe.
Value. Guys, don't let's focus. We're talking about value.
Yes.
You understand?
Yeah.
Nataka video sikuwe long.
Infections. Yeah. So kuna ingine hapa hapo kwa reproductive health issues. Hapo ne wasichana wako na issue mingi compared to boys.
Yeah.
Kuna hiyo ya kubleed constantly. Sijui inaitwa fistula ama inaitwa what. I can't remember the name.
Like una bleed too.
Yeah, una bleed too constantly. Like yako haikuji kama 4 days per month, 5 days per month. Like yako ni constantly non-stop. Non-stop. Yeah.
Na but can be solved. Can it be? Ama ni shida tena unaipata, unai-inherit.
Unaenda unashika gown ya Yesu na unapona.
But can it be solved?
Utatoa wapi Yesu sasa?
Can it be solved?
I think it I don't know. I'm not sure. I am not sure. I'm not.
But watu wako nayo ni few maybe.
Yeah.
Yeah, ni few. But kunayo hiyo yenye una bleed tu constantly. Alafu pia kuna wenye waezi control nini haja yao. Their pee.
Oh, yeah. Hiyo nimeisikia pia.
Si ndio?
But mostly
Like ana pee to anywhere. Stop laughing. So hao ndio wanavaa Pampers kitu kaa hiyo.
I think so.
But hiyo mostly ni ya watu wenye wamezeeka.
Oh, ni wazee?
Mm.
Oh.
Yeah.
Unajua na imagine.
But pia ukikuwa umekazwa, usikazange. Ukisikia umekazwa, enda, yani kimbia tu.
Achilia tu manzi.
Hata kama mko kwa barabara, make sure that driver amestop ndo uende ujisaidie.
Simamisha gari.
Eh. Because if you ukiendelea kukaza, it will reach a moment yenye sasa utakuwa unashikilia. Like hizo nini zako haziwezi
Yeah.
Oh.
shikilia hiyo.
Ni the same pia tu na the nini short call, ukishikilia sana the gallbladder inawezaisha strength.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa itakuwa inakaa mtu inatoka.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua kuna story ingine hapo nimesikia like kuhusu tu hiyo ya health for women. Unajua a man anaweza enda alete ugonjwa if that man cheats, anaweza enda alete ugonjwa, tuseme tu for example gonorrhea.
Ehe.
And then this man juu hataki kusema alienda kucheat. Huyu dem anasikia tu ako mgonjwa. Si men amsemangi kitu, si ndio?
Eh.
Mnajinyamazia nyinyi, mnasikia bado mnasikia kuna kaugonjwa mko nao but mnanyamazia, si ndio?
Mhm.
But for women, huu msichana anashanga, mbona niko nasikia itchiness huko chini. So she decides to go to a gyna. Alafu gyna anamwambia you have gonorrhea. So huyu msichana anaendelea kutibu, anaendelea kutibu. Remember the husband bado ako na hiyo ugonjwa.
Yeah.
So inakuja inaendelea like anaendelea kuipata because they are getting intimate. So alafu inafika time ya marriage, these people are not getting kids because hiyo ugonjwa ilienda ika-affect huyo msichana. But the man is demanding for a baby and yet he was the cause of that issue. You can imagine. Like, eh,
Mambo ya relationship manzi. Yaani mkuwe tu faithful. Juu huwezi niambia sasa unaweza kuwa healthy na mimi niko healthy alafu ati ugonjwa tu itoke like sex whatever ugonjwa itoke tu from nowhere.
out of nowhere. Yeah.
Kama tuko safe wote, kama tunaweza endelea kukaa tu hivyo loyal, si tutakaa tu poa na tutajibamba manzi.
Ata, eh.
But unajua mimi najuanga nini inapeanga wanaume pressure ya kwenda kutafuta nje.
Ni nini hiyo?
Inasemekananga like mwanaume huwezi kaa na nini sufuria moja ya kupikia ugali. Tuongee tu kweli. Nikitumia sufuria moja sana ndaizoea mbaya. Huwezi kula chakula moja daily. Unanipata?
Like seriously? That's how you are gonna defend your point.
You can't. Ah, mi anaongelelea hao. You can't. Sasa inabidi yes, kuna ule unapenda but lazima tu manzi ujaribu. Na wanasemanga mwanaume aliyezoea chakula cha mamake atadhania mamake ndo mpishi bora zaidi.
Sasa basi hakuna shida kuzoea chakula cha mama yako.
Hujanielewa?
Ayaya.
Hujanipata? Naona mtoto akizoea chakula ya mamake ataishi kusema mamake ndo the best cook. Aja jaribu kwa jirani.
Mpaka ende nje.
Do you know what I mean? Do you know what I mean?
Ah, wewe.
So una support cheating.
I do not actually.
Ati anaongelea wale.
Naongelelea wale.
Oh.
Ah, si wanasema obviously unapatanga sasa kwanza hao side chick ndo wanakupea mzuri manzi.
Mm.
Guy, wasema kwani bibi yangu ajui hizi na chakula ya mamako.
Tosheka na mama yako, tosheka na chakula cha mama yako.
Yeah.
Guys, focus, tosheka na chakula ya manzi
Yeah.
Be faithful.
yako kwa sababu utaenda ulete vitu zingine ulete madem manzi.
Mm. Eh.
Yeah, pia kuna hizi diseases hizi ndogo ndogo after sex inaitwa nini? Fungal infections.
Yeah.
Ina affect tu wasichana peke yake.
Kina UTI.
Oh. And is it possible naweza enda tuseme ni cheat?
Mm.
Dem alikuwa na hiyo STI.
Mm-hmm.
Juu ina affect madem ni ibebe juu mi kwangu ni recessive ita show.
Kusambazia huyo dem mwingine.
Yeah.
It's very possible.
Then nikiletea manzi yangu nimletee.
We ni carrier.
Yeah, unasambazia tu huyo mwingine.
Oh, manzi, that's so bad.
Yeah.
So yeah, so sisi reproductive health issues iko very serious on us.
Mm.
Ehe.
Inatu attack vibaya sana.
Eh.
And men take care of us ladies.
Yeah.
Yeah.
Yeah, men take care of us in every way.
But shida
Mm. Be faithful. Eh.
mna overitisha.
Itisha what?
Si mna over demand.
Demand what?
Kama ni attention, mnataka attention, attention, attention. Yani
Nijua unipei ndo maana nataka.
hata nikikupea kale kadogo you don't tosheka. Mna overdo.
Just understand your lady. Understand the lady you have.
Eh. And their love languages pia.
Yes.
Exactly. Ni sawa, tuta understand lakini mna overdo vitu zingine tafadhali.
Mm.
Kama ni attention kale.
Na basi nenda tafuta huyo mwenye overdo. Kuna pia wengine wenye overdo.
Eh.
Tafuta tu mwenye unawezana nayo.
Kuna wenye wako understanding pia.
Ya kweli.
Understanding girlfriends.
Ah, sisemi understanding girlfriends ni wabaya. Ni wazi. Hata siwezi support understanding girlfriends.
Hautaki understanding girlfriend?
I don't want.
Unataka wa drama?
Nataka drama.
Eh, tapasuka.
Nice.
Unaona understanding girlfriend atatuma usiwahi work hard.
Nice.
Juu anajua chali yangu hana, so but kuona ule dem yenye ni more expensive,
Yeah, true.
Elewa babe.
Hata understanding girlfriend afanya tu cheat zaidi.
ndio hii juu unajua tu mazi yangu ata understand.
Utasema ata understand, ata understand.
Hadi nitamueleza.
But point most ni hiyo, atakufanya kuelezi, utatosheka na pesa maybe uko nazo, the worth you have, utatosheka nayo juu unajua baby leo hatuna, ana understand.
Tamweleza ataelewa. Yeah.
Yeah.
But huyu mwingine atakupea pressure kwambie I need this, I need this, I need this. So utaanza kujituma mo.
Nataka hiyo. So now some msichukue vibaya tukiwaomba pesa.
Thank you.
Msichukue in the wrong way. We are pushing you guys to work hard.
Itisha. But nyinyi mnapush in a bad way.
Yeah, we are pushing.
Si in a bad way. Si wewe ndio umesema hapa nikikuitisha itisha na kupush.
Okay, ni sawa lakini.
Yeah.
Yeah.
Ni poa guys.
Yeah.
So tumefanya episode ile ingine previous ya guys problems na hii ya sasa ni wagani wako na shida mingi kuliko wengine?
Sisi. Ni tu time, yeah, ni tu ziko mingi.
Tuko nazo na zetu ziko complicated.
Ni tu time is not on our side, but zetu ziko mingi sana.
Atuseme tu
We can't
I
Eh.
finish it in one episode.
know there are many. Na ndio maana nilisema last episode kuzaliwa mwanaume is a blessing.
Yeah.
Because sisi yetu tu ni moja. Ukisha undergo initiation hakuna ingine.
Yeah.
Definitely niambie.
Yeah.
Si ni hiyo tu. So like it's a blessing.
Zenye hatujasema mcomment.
Alafu ratio ni 1 2 3. Yeah, by the way, comment pale hivyo hizo nini zingine.
Zenye tumesahau, zenye hatuja mention.
But genders zote ziko na issues, ziko na problems the other gender doesn't undergo.
Yeah.
So respect nini ya mtu.
Gender ya mtu.
Yeah.
Respect tu venye yako ama ni aje wadau?
Ni hivyo tu.
Kabisa.
Ni hivyo.
Yeah.
It's a wrap, guys.
Tupatane next weekend. Yeah.
Bye.
Adios.
Love you.
Next Valentine's mpate watu bana.
Man.
20 itakuwa 2027.
Mpate maua.
Ah, 2027.
2026.
Oh, 2026.
2026.
Eh.
Actually ndawaita harusi.
Amen.
Chop rice.
Shukran.